Anyway, sitopenda sana kuzungumzia kurejea kwangu kwa sababu kwanza niseme sijawahi kutoka. Mazingira ya kawaida usiseme kwamba kurejea labda nilikuwa nimetoka. Mimi ni mwana Simba, maisha yangu nimekulia Simba na bado nitaendelea kuwa Simba Sports Club. Haya mambo ya kutoka na kuingia manake ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kupishana, ni mambo ya kupokezana na ni mambo ya kutafuta labda njia sahihi za kuifanya Simba inasonga mbele. Lakini kikubwa ni kwamba nimerudi katika timu ambayo imekuwa na mabadiliko vile vile makubwa. Imepata matokeo nje zaidi ya mara mbili, mara moja, mara mbili, whatever, lakini tuko katika level nzuri. Kwa hiyo na mimi kurejea kwangu vile vile kunatakiwa kuonyesha kwamba naiondoa pale ilipofika kuipeleka mbele zaidi kwa kushirikiana mimi na wenzangu.
Binafsi mimi nimekuwa nikutana na maswali mengi sana kuhusiana na kesi yako mwanasheria.
Hiyo tuachane nazo, sio mahali pake.
Sema.
Hapa tulipo ni kwamba sasa tuna safari ya kwenda kucheza na Al Merrikh. Kwa la msingi akili, mawazo, nguvu, kila kitu kinatakiwa tukielekeze katika mechi ambayo iko mbele yetu. Ni mechi muhimu ukichukulia kwamba tunachotakiwa ni kwamba tuhakikishe kwamba tunakwenda katika quarter final. Mbele ya safari tuangalie tunaweza kufika katika final stage ya mashindano haya.
Labda nini ahadi yako kwa wanasimba kuelekea kwenye mchezo huu na michezo mingine?
Mpaka sasa kwamba kwanza tunakwenda na wachezaji 25. Tunakwenda na wachezaji 25 ambao wote katika level ya kawaida wako katika hali nzuri kimwili, kiafya na kiakili. Na vile vile wote wana mwamko na hamu ya kwenda kupata matokeo. Fanikiwa kuwa na goli bora na mchezaji bora. Kwetu nadhani kinazidi kutupa mwamko wa kuelekea kufanya mafanikio zaidi na zaidi. Ni amaki ambao nadhani dunia nzima inaweza kuiangalia Simba vile vile, lakini ni changamoto kwa wachezaji wenzie pia. Naamini na yeye vile vile atakuwa na ubora zaidi kuhakikisha kwamba anaendelea kupata mafanikio kwa kuisaidia Simba Sports.